Mkoaje wadau? Mi niko poa, niko salama sana. Hey guys, subscribe, like, comment, share. Leo nataka tuongelee kuhusu wale watu wenye wako mbali. Unaona mi niko kutoka Riyadh mpaka hapa. Kama uko na gari ya bus unaingia asubuhi, unaingia Riyadh usiku saa 4, unafika hapa saa 2 ama saa 3 ya asubuhi. Na ukienda na hizi gari zao za kawaida unaweza toka hapa mpaka Riyadh ni 7 hours. Masaa ikiwa kidogo kabisa, masaa 7 ni saa 7 hours. Sasa guys, nataka tuongelelee kuhusu maisha ya ushago. Kitu ya kwanza, ukiingia huku ushago kuna watu tofauti. Kuna Mwarabu utapata ni mzuri, kuna mwingine mbaya, lakini wengi hawakuangi wabaya, wengi wanakuanga wazuri. Manake mimi naongea kivyangu, huku sisi tuko Wakenya wangapi kwa hii familia, ma brothers, ma sisters, Wakenya wako kama Wakenya wanne, tuko Wakenya wanne na niliona kuna Muethiopia mmoja, kuna Muethiopia mmoja. Kuna wakati pia tulienda harusi nikakutana, unajua harusi huwa ni ya familia, tukakutana huko na Wakenya watatu, ingawaje sikuwa hatukupata nafasi ya kuchukua namba, tukapata pia kuna Wakenya. Kwa hivyo huku ushago saa ingine watu wanakuanga wazuri, saa ingine wanakuanga wabaya, si wote wazuri, lakini sisi kiupande wetu sisi wenye tuko huku huwezi sikia mtu ana complain sana. Changamoto ziko za hapa na pale. Hata mimi sio ati kwa kuwa hapa kwangu mi niko sawa, hapana. Nakutananga na changamoto ya hapa na pale, lakini wengi huwa hawana ile roho chafu sana ile. Manake kumbuka kutoka Riyadh mpaka huku ni pesa mingi, na hapa huku ukisema una kemboi utakemboi na 4,000, 4,000 kutoka hapa mpaka Riyadh. Sasa mi nilikuwa naongelelea pengine wewe unaweza kujipata kwa mahali kama hapa kwenye unaenda 8 hours kupanda na juu ama 5 hours kupanda na juu. Hapo kama pahali unatumia 5 hours mkienda, ujue ni mbali kabisa. Sasa mi nilikuwa naongea, nataka kuongea kuhusu wale wenye watu utapata nyumba kama hiyo. Kitu ya kwanza huku wanajuanga ukishapita Maka huwezi kemboi, wanajuanga kukemboi ni ngumu. Kwa hivyo huku mtu anaweza kukufanyia kitu chochote. Mi kitu yenye huwa naambia mtu na naomba, ukikuja tu ukae tu mpole, yaani ukae tu waheshimu tu ile heshima yao wanataka ama yenye umefunzwa. Unajua watu wako tofauti. Alafu mi nishawaambia Waarabu wako tofauti, wengi hawapendi kujibiwa. Kama hapa kwangu mi sijawahi jibishana na ushushu wangu mara mbili, manake najua naweza kumjibu akasirike, unaona. Alafu huku unakaanga wewe na Mungu. Kumbuka, hebu angalia hiyo msitu yenye ulipita yote, unapitanga msitu ingine unakaa huwezi kuona hata nyumba. Mnapita mnapita hiyo desert yote, mnakuja tena mnapita ingine. Mi nilikuwa nazihesabu tulipita ngapi? Tatu. Manake mi nilikuja na basi, na wengi hawapendi kukuja kukuchukua huko ofisi yako. Ukishafika pale kwa ofisi watakupeleka mpaka wakuweka kwa basi mpaka ukuje. Kwa hivyo kama wewe uko huku unatumia masaa mengi kama mimi, unatumia masaa mengi kwa yaani kukuja huku kama mimi, mi ningependa tu kukupatia tahadhari. Huku ni kuzuri kama unaelewana na mtu wako. Huku ni kuzuri kama unakaa vizuri. Kitu ya kwanza ukifika utaona umefika mbinguni ama uko ardhini ama bado uko hewani. Yaani hapo ujuangi, mimi nakwambia siku moja kwangu ilikuwa siku 50. Siku moja hivi, kumaliza siku moja hapa inakuanga siku 50. Ile siku utaona ajenti wako amekuweka basi, amekuweka kwa basi. Ukae hapo ukijiandaa, either ukuje upate wifi ama ukose. Kitu ya kwanza wote hawananga wifi. Hawananga wifi. Si wote, manake ni ushago. Kuna wale unaweza kupata ukapata kuna wifi. Kama kwa mfano, kwa best yangu kuna wifi, kwangu hakuna wifi.
Sasa hapo utajisimamia we na credit yako na ujue tena pesa ni ile 900 tu. Kama ulikuja na 900 ni ile 900 tu ndio utabambana nayo na kununua credit. Kwa hivyo ukiona umepandishwa basi, either ukatae hapo kwa hiyo basi ama ukuje ung'ang'ane na maisha ya huku. Kitu ya kwanza huku watu hawakunywangi maji ya hii ya kununua, si rahisi hata kuipata. Si wote familia mzima tunakunywa maji ya tap, si wote familia mzima. Maji inakuja inawekwa pale chini, na hiyo yote sisi ndio tunakunywa. Pengine kukuwa na wageni ndio utaona hizi maji za chupa. Sisi wote tunakunywanga hizo maji sana sana ushago, karibu yote ushago huku iko yote. Kuna mahali wanatoanga maji mzuri, maji fresh iko. Sasa we ukiona umepandishwa basi, ujue changamoto zitaanzia hapo. Omba Mungu sana, manake huku hakunanga kukembo. Utakembo uende wapi? Kitu ya kwanza, hata ukifika pale kwa gate, hata gari utasimamisha ikose kukubeba. Gari itakusimamisha, utaisimamisha ikose kukubeba. Kwa hivyo guys, wewe ukiona umepandishwa gasi, kuja ukiona sijui kwa nini gasi inaniingia kwa akili. Ukiona umepandishwa basi, wewe ujue huku ushago kuna changamoto, lakini ukipata nyumba nzuri, we mwenyewe utaona raha. Ingawaji utaona tu, utafika uone kama yani ni nchi yenye iko kitofauti. Wacheni nyinyi watu wa Riyadh nyinyi, shukuruni Mungu. Kama unapata kobos na maji unakula na unalala vizuri, shukuru Mungu. Huku nakwambia upepo ikitoka Riyadh inakujanga kusimamia huku kwetu. Unapiga meke saa mpaka mgongo inakuwa uchungu. Yaani una clean nyumba leo, kesho iko na vumbi imejaa. Kesho iko na vumbi imejaa. Alafu upate nyumba yenye haina fence. Hey, manake ziko zenye hata hazina fence. Ukitoa unaweza toka hapo ukaenda hata huko mbele, ukatoka huko mbele ukakuja. Kwa hivyo guys, ukiona umepandishwa basi, jiandae kwa haya mambo yenye umesikia nikisema. Upate bosi mzuri, lakini wengi sana wanakuanga waraibu, hata kama ni wachoyo, lakini wanakuanga na hawakuangi na ile roho mbaya vile. Lakini wengi, siwezi sema ni wote ni wazuri, hapana. Siwezi sema hata hii yangu ni mzuri. Si mimi naishi kwa familia kubwa, najua wazuri na wabaya. Najua huyu anaweza kukuwekea sumu, huyu anaweza kukupatia chakula, huyu hawezi. Kwa hivyo ukiona wewe umetoka tu Kenya, umeona umepandishwa basi, umefika Riyadh ukaambiwa gari yako leo ni basi, hey, hapo uanze kuomba Mungu wako mwenye utakutana naye ni mzuri. Manake hata akikutesa, nani atakubeba? Gari huku hazibebangi watu guys, hazibebi watu, hazibebi watu kabisa. Wewe utasimama, hata ukienda kwa msikiti, unaenda kwa hiyo msikiti wakupeleke wapi? Wakupeleke wapi? Kwa hivyo huku ni kung'ang'ana, pengine ofisi yako kama inaweza kukusaidia, ama wewe mwenyewe ukatoroka ukasonga huko mbele kabisa ndio upate tauni. Kitu ya kwanza ukikuja huku, hata tauni yenyewe utakuwa unaisikia kutoka hivi nje kuenda hata mahali pengine ni ngumu. Yaani maisha ya ushago huku ni ngumu, ni ngumu, acheni niwaambie, ni ngumu, si rahisi. Ukiona mwanamke amejipanga na akamaliza contract kwa hizi ushago bara huku, bara Riyadh huku, akiwa ni ngumu, lakini huku ni ngumu. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share. Mimi nilikuwa nakupatia yako ka story. Jaribu, jaribu, ukikuja huku omba Mungu wako akusaidie umalize miaka 2 urudi. Lakini kuna wale wanagonga hata 10. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, bye.